Amir Mu'minin anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha kisasi, yani watu wafanyiwe kisasi kwa wale ambao watafanya makosa maalum ambayo yana kila kosa na kisasi chake, kina hadi yake ya kufanyiwa. Kwa nini? Hukna lidima, kwa ajili ya kuilinda damu, kwa ajili ya kuihifadhi damu isimwagwe. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu akasema kwamba kusimamisha hudud, hadi. Kwa nini? Kwa kuyatukuza, kuyapa nguvu yale yaliyoharamishwa asifanywe, kuyaekea msingi yale ambayo Mungu ameyakataza watu wasiyafanye. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha, akalazimisha kuacha ulevi. Kwa nini? Kwa ajili ya kuilinda akili, kwa ajili ya kuhifadhi akili, kwa ajili ya kuifanya akili iwe nzuri. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha kuacha wizi. Kwa nini? Kwa sababu uaminifu kwa uzuri wa uaminifu, kuufanya uaminifu ni jambo zuri lenye heshima. Amir al-Mu'minin anasema kwamba wafaradha Allahu alqisasa haqna liddima, wafaradha Allahu alqisasa haqna liddima, Mwenyezi Mungu akafaradhisha kisasi kwa ajili ya kuihifadhi damu, kuilinda damu isimwagwe. Lakini wa iqamata alhududi i'dhaman lilmaharimi, lakini vile vile kusimamishwa hadi, kusimamishwa zile sheria ambazo Mungu ameziweka. Mwizi akatwe mkono, mtu aliyofanya zinaa apigwe bakora, wengine apigwe mawe. Makosa mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu ameyaekea hadi, ameyaekea adhabu mbalimbali ambazo anatakiwa mtu afanyiwe anapotenda makosa hayo. Kwa nini? I'dhaman lilmaharim, ili haya mambo haya maharim kuyapa uzito, watu wasiyatende, watu wajizuie kufanya haya makosa. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu akaamrisha tarka shurbil khamri, kuacha kunywa ulevi. Kwa nini? Tahsinan lilaqli, kuihifadhi akili. Mtu akishakulewa akili inamuondoka, anaweza akafanya lolote, yaani anakuwa ni mwendawazimu ambaye ana akili lakini mwendawazimu.